Na uniambie na usinifiche, sawa?
Ndina mukingo.
Tulia nikuulize.
Waingĩra.
Tuulize. Umeniambia wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa wapi?
Ukimwi.
Na unaenda wapi saa hii?
Kujiuza. Haya. Effect na makeup.
Uuzie nani?
Mmoja atakubali.
Ukiwa na hiyo ugonjwa?
Hey. Mabeji podo ya teke teke.
Usiwahi judge mtu guys, usiwahi judge mtu. Mimi naye leo nimejua usiwahi judge mtu. People are going through a lot outside here. People are going through a lot huku nje, especially those single women with no job, no career. Like tuko tu like these people are going through a lot, a lot.
Mimi naitwa Mary Kamene. Sasa hapa niko kupikia watoto wangu, nioge, niende nipige umalaya, napiganga umalaya. Na nimeshaathirika na ugonjwa ya ukimwi, nikitafutia watoto wangu ndio wasilale njaa. Sasa kwa saa hii unga nilikuwa nimetafuta ya jana, imeisha. Hii ndio imebakia tu, na ndio hii hapa nawapikia, nirudi nitoke, niende nikatafute ya kesho.
Lakini kuna watu wanasema ati nimekuchukua video kama hutaki.
Hapana. Video ni mimi nilisema nichukuliwe niweze kusaidika kwa ajili nimechoka.
Abu ambia watu si mimi nilikuchukua kwa bila idhini yako.
Ni mimi nilimwambia anichukue niweze kusaidika. Si yeye alinichukua kama sijui. Ni mimi nilisema nichukuliwe.
Si watu wamenitusi.
Wasikutusi. Mimi ndio nilisema nichukuliwe ndio niweze kusaidika. Nitoke kwa shida. Wanakutusi na mimi ndio najiuzanga, si wewe. Wewe ni unisaidie, unichukue video watu waweze kunisaidia. Watoto wangu waishi maisha mzuri. Na wasijaribu kutusi Bazu. Bazu ana makosa na mwili ni yangu. Lakini kwa saa hii nimechoka. Naomba mnisaidie.
Umechoka juu ya?
Nimechoka kutafuta, nimetafuta miaka mingi. Ah, ni ndiakinogire ona kĩngĩkorwo nĩ kĩaragia gĩkĩ. Ai, kĩngĩaririe tene. Ona mũndũ akinyaga handũ akanoga, unachoka na hii kazi. Hadi mwili yenyewe imeshachoka. Umechoka, unafika pahali na bado naendelea na kuzeeka. Sitaishi na hiyo kazi. Watu wangu wameshakuwa kubwa. Hiyo kazi nataka nisimame hivyo, niweke kazi na watoto wangu waendelee na maisha mzuri. Na ndawabariki.
Ni venye sitaki kuonyeshana watoto wako. Ama niwaonyeshane?
Si uoneshane?
Hapana, si vizuri.
Kwa nini?
Si vizuri. Semeni hai. Semeni hai watoto.
Hai.
Mko fiti?
Eh.
Eh. Sasa unachaka kama umewapikia.
Na changa nimewapikia hivi wasilale njaa. Na acha wameshiba, naoga natoka naenda. Usiku narudi saa 10, saa 8. Na hata walalangi wakiniogojea mama labda ameuliwa. Yaani wanakuanga na stress walalangi.
Ukuja na pesa ngapi?
200 ama saa zingine na nakosa. Na sasa nimenyeshewa usiku mzima nikizurura kwa barabara. Kama nimekosa client. Mara unakaribia mtu anaona unakaa shetani. Hadi wewe mwenyewe unasimama hivi unajiuliza, kwani nilikosea Mungu na nini? Unafikanga pale unaona afadhali Mungu akuchukue.
Na wewe kwenu ni wapi?
Tala Kangundo.
Kangundo pa?
Eh, hapa tu. Pali pa 200. Na namalizanga hadi miaka hadi 5. Naendanga tu ushago kuzika mtu.
Kwenu ni Kangundo wapi?
Tala Katangini.
Katangini.
Eh.
Jirani zako ni nani?
Akina Wanzela.
Wanzela ni nani?
Wanzela ni sasa huo ni masista za maadhi. Haya. Mimi jirani yangu ni Ani Mutheu. Naona ngadi kama ndiye aniroganga ni aridhirikange hivi. Anakuanga mchawi. Sana mashida napitianga hapa naona ngadi kama hata alinicross. Kwa ajili maisha mengine unahangaika hivi, hao ni watoto ulipewa watoto wazuri na Mungu. Unashindwa kwani ulikosea Mungu na nini?
Hebu tuende mahali pale unalalanga. Twende, simama tu.
Twendeni, twendeni.
Nani? Ah, acha wapike. Wewe endelea kupika nani?
Twende, Kaeni hapo, angalieni.
Mkorino. Acha apike. Wewe endelea kupika twende nini?
Angalieni ugali.
Kwenye unalalanga.
Hebu toka mbele yangu.
Hodi.
Karibu. Huku ndio kwangu sasa. Toa ujinga hapo. Huku ndio nyumba yangu, ndio napumzikanga nao watoto wangu. Hapa ndio kitchen, hapa ndio wanalalanga. Naomba tu hata kama mtu ajitolee abai tu kitanda, walalange juu, watoke chini. Naweza wabariki sana. Mtu tu ajitolee tu. Hii ndio tunapumzikanga, kule ndio jikoni. Saa ile stove haina mafuta ya taa, naendaga sana napika na hizo kuni. Hii ndio jiko yangu.
Na venye uko mrembo.
Hivyo maisha iko hivyo. Kwa ajili ukijiachilia tena ukae shosho, au watoto watapata kitu ya kula, lazima uoge, ukuwe rafiki na maji.
Kororia kororia.
Korori ya Moroko.
Atia atia.
Kwanza nikibebaka kibeti kangu.
Abu.
Hey. Hey. Aka.
Eh.
Yudi nishika kamogoka mimi. Mimi naendanga. Na hata sijui kwenye naenda. Naenda mimi, naendanga huko. Nawaambianga walale. Nimeshiba.
Eh.
Kani hapo. Nikatafuta za kesho. Sasa mimi nazururanga hivyo.
Sasa hivyo ndivyo unabebanga
Hivyo na kasweta hapa. Nikinyesha navaa kasweta kangu.
na makeup zako.
Na makeup zangu ndio hizi hapa. Ndivyo nimekuwa mrembo hivyo. Hizo ndio makeup zangu. Najipodoanga hivyo. Hata hiyo ndio biashara yangu sasa.
Sasa hii ndio biashara yako. Stoko ukienda kuuza nini unauzanga?
Sasa nikioga nikijipaka hivi mtu anaweza dhania hata naombanga mtu 10 bob. Anakwambia hata kunipima akili. Hiyo urembo umejipaka ni ya 10. Na sasa nataka tu niongezee 10 nyingine nipate fare. Hiyo ndio maisha nakaa.
Hey, Mutheu. Hati unaitwa nani?
Mary Kamene.
Mary Kamene kutoka Kangundo.
Kutoka Kangundo. Tangi.
Ati jirani yako ni Mutheu?
Ani Mutheu unaona ngali kama ndiye aliniroga mimi.
Ani Mutheu.
Naishingia hapo kuhangaika. Nikae hapa, hiyo ndio job.
But niko na swali guys, umejipata umeathirika na ugonjwa wa ukimwi kwa process ya kutafutia watoto wako. Kwa nini uendelee like kujiuza especially kwa watoto wadogo? Huyu madam ukimsikiza vizuri amesema anajiuza kwa vijana wa 19 years, 20 years, 21, 22 kuenda hivyo hadi sasa rika yake 39, she's 39. Anajiuzia hao vijana wadogo wadogo and some of them wanakataa hata kusumia CD. Acha nikwambie hizi CD hazikuangi 100% sure, hizi CD zitapasuka. So imagine this young age wanapewa ukimwi. If uli notice uko na ugonjwa, kwa nini uendelee kujiuza? I understand ni kazi yako, I will not judge you, but yo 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 guys, tafuta hata kama ni kazi ya mbaa ufanye, ya club, ya waiter, ya whatever, but jo kujiuzia this young age bwana, it's painful. Mi nimetetemeka nikisikiza hii story, especially hiyo wakati amesema hiyo rika anajiuza kwao. The world is cooked mazi. If wewe uko na bupezi we shikilia hapo because hii kuonja onja hapa na pale mazi itaua wengi sana. Na ndio sababu unaona the number of wagonjwa wa ukimwi Kenya inaendelea ku rise up, kuongezeka, inapanda, inaongezeka. The number is just going up, going up, going up. It's so sad. Mungu atulinde bwana. Ai Mungu li.